Wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 18 anasema, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ukiokoka unayo funguo ya mauti na kuzimu, unayo funguo ukiokoka. Haleluya! Ukiokoka unakabidhiwa silaha. Sasa inategemea hiyo silaha unaitumia namna gani. Kama utakabidhiwa pisto, utaiweka chini ya uvungu wa meza, adui akija hata usiitumie ni sawa na bure. So umekabidhiwa wokovu, umekabidhiwa silaha za kumpiga adui. Unayo ufunguo ya kufunga mauti, kufunga kuzimu, haitakupata tena. Hatima yako itafunguliwa kwa sababu mauti na kuzimu umeishinda, maana hivyo vyote vimekimbia. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna uhalisia wa maisha ya kuzimu. Sikiliza nikwambie, kuna matajiri ambao leo wanaonekana ni matajiri, lakini utajiri wao wameupata kuzimu. Nitakwambia wamiliki wa kuzimu wakoje. Kuna watu ambao wanamiliki magari, kuna wakati watu wanamiliki magorofa, kuna watu wanamiliki miti maekari kwa maekari huko. Wewe unasema labda ni utajiri wao tu ni nini, lakini wamekwenda kuchukua fedha za kuzimu. Zile sio fedha, ni fedha za kuzimu. Nitakwambia leo kwa nini nasema fedha za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna wachungaji wanaotengeneza umaarufu wao kwenda kuzimu kuchukua nguvu. Na wewe ninajua wachungaji wanaotumia nguvu za kuzimu wakinisikia, na hata wakati nahubiri kwa redio walikuwa nakasirika sana. Sasa nakwambia na wewe ulioko hapa leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna matajiri ambao ni wa duniani, utajiri wao ni wa kuzimu, lakini pia kuna watumishi wa Mungu wanatumia jina la Mungu, lakini nao pia wamechukua nguvu kule kuzimu. Leo nitakwambia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Matajiri wengi wamejiungamanisha wapi? Wamejiungamanisha na nguvu za kuzimu. Na wakijiungamanisha kule kuzimu wanapewa pete. Ukiona mchungaji wako anahubiri, analipete likubwa liko kwenye mkono wake, linang'aa kama dhahabu, ujue huyo amejiungamanisha kuzimu. Fuatilia. Usiende kuabudu kila kanisa tu. Hii inasema ukweli. Watu wamejiungamanisha, unakutana analipete aidha kwenye kidole hiki au kidole hiki, analipete likubwa kwenye kidole chake. Maana yake nini? Ule ni mkataba wa kuishi duniani, akitumikia kuzimu. Na ile pete nikwambie, ina muda wake. Ile pete ambayo imevalishwa na kule kuzimu, maana yake ina muda wake. Ile pete sio ya kudumu. Wanapewa muda wa kuishi na ile pete, muda wake wa kuishi ukiisha, anakufa. Alafu akifa, sio kwamba amekufa, anachukuliwa na wakuu wa giza wale walioko kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana.